Na Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu katika meza ya kimichezo ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni NBC Premier League kuendelea kutimua vumbi siku ya leo baina ya Simba Sports Club pamoja na Namungo. Wanacheza mchezo wao wakati Namungo akiwa anaenda wanaelekea mkondo wa 9 na Simba Sports Club kuelekea katika mkondo wa 8, ambapo ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa wavuta na shoka, wapiga ni kupige, vuta ni kuvute, njoo nije, pisha nipite. Basi tunataraji kuona mchezo ambao utakuwa na kimuhemue cha hali ya juu. Kama unavyofahamu kuwa Namungo imekuwa ni timu ngumu sana inapokutana na hizi timu ambazo zinawania nafasi 4 za juu, yaani imekuwa na ugumu wa hali ya juu. Hapa tunakwenda kuangaza katika uchambuzi wa meza ya kimichezo ndani ya Steam Sport. Tunaenda kutaraji kuona mchezo wa aina gani baina ya timu hizi mbili, ambapo Simba Sports Club ana kumbukumbu ya kutoka kupoteza kwa mtani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africa kwa goli 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na leo hii anakwenda kutupa karata yake nyingine dhidi ya Namungo. Katika msimamo wa ligi, Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 7, akashinda michezo 6, hajapata sare, lakini amefungwa mchezo mmoja, ameweza kufunga magoli 17 na kuruhusu magoli 10 akiwa na goal difference 7 na point 18. Anashika nafasi ya tatu wakati anakwenda kukutana na mtu ambaye anaitwa Namungo ambaye yupo kwenye msimamo wa ligi nafasi ya 12 akiwa amecheza michezo 8 na kushinda mchezo mmoja na kutoa sare michezo 4, kupoteza michezo mitatu, akiwa amefunga magoli 7 na kuruhusu magoli 8 akiwa na hasi moja goal difference, wakati akiwa na pointi 7 kibindoni. Kwa hiyo wanakwenda kukutana timu ambazo tofauti ya pointi zao ni pointi 11. Nini kitatokea? Anashika nafasi ya 12, anashika nafasi ya tatu. Nini kitatokea? Basi ungana nasi katika uchambuzi wa meza ya kimichezo ndani ya Steam TV, ambapo uchambuzi huo utaletwa kwenu nami Steven Mapunda. Kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya setting za nywele kwa style tofauti tofauti. Wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup, simple makeup na kupamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa muda wa miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Basi ukiweza uweze kufika hapo Kimara Stopover uweze kupata huduma ya ndani ya Jema House of Beauty. Ukifika Kimara Stopover ulizia jengo la Kapinga. Ukifika jengo la Kapinga utaiona ofisi ya serikali ya mtaa. Katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma zao hapo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kufanya hivyo basi utakwenda kupata huduma iliyomurwa kabisa kutoka Jema House of Beauty ambao wanasema your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Ukiangalia timu ya Namungo ambayo inashika nafasi ya 12 katika michezo mitatu ya mwisho ambayo wametoka kuicheza, wametoka kutoka sare na Coastal Union wakiwa away, lakini pia wametoka kumfunga Azam akiwa nyumbani, lakini pia ametoka kupoteza mbele ya Singida Big Star akiwa nyumbani. Kwa hiyo katika michezo hii mitatu ambayo ameweza kupoteza, unaona kabisa kuwa maeneo ambayo ameweza kuruhusu magoli mengi ni mechi dhidi ya Singida Big Star ambapo ameruhusu magoli matatu, na kwa Azam aliruhusu goli moja, lakini kwa Coastal Union amepata sare ambayo ya bila kufungana. Kwa staili hii ina maana kwamba ukiangalia katika mechi hizi tatu ambazo amezicheza Namungo ameweza kuruhusu magoli 6 na yeye ameweza kuruhusu magoli 4, wakati huo yeye akiwa amefunga magoli 5 katika mechi tatu, amefunga magoli 5, ameruhusu magoli 4. Na ukija kuangalia Simba Sports Club ambao ni wenyeji wa mchezo siku ya leo, wao katika michezo mitatu ya mwisho wametoka kupoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa kwa magoli 5-1, lakini pia ametoka kumfunga Ihefu kwa goli 2-1, na pia vile vile ametoka kutoa sare ya goli 1-1. Hii ni mechi ya kimataifa dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo katika michezo mitatu ya mwisho Simba ameweza kufunga magoli 4 na kuweza kuruhusu magoli 7 katika michezo mitatu. Wakati huo unaweza kuona tofauti ya hizi timu mbili. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa timu ambazo zinakwenda kukutana ni timu ambazo kila timu ina uwezo wa kuweza kufika golini kwa mwenzake na kuweza kufunga, lakini kitu ambacho kilichopo hapo ambacho sio kitu kizuri, timu zote zinaruhusu kuweza kufungwa, yani kufungana kupo. Kwa hiyo na mechi ya leo pia huenda ikawa ni mechi ambayo ikawa na piga ni kupige. Kwa wale watu wa mikeka, basi leo inawezekana ikawa both team to score, yani GG, kwa sababu ya takwimu za mechi tatu za mwisho kwa timu hizi zote mbili zimeweza kuruhusu kuweza kufungwa na pia zimeweza kuingiza goli wavuni, kwa maana kwamba Namungo mechi moja tu ambayo ametoka bila kushinda, lakini pia na mechi nyingine zote ameweza kuruhusu magoli na mechi zingine zote ameweza kuruhusu magoli, lakini Simba mechi zote tatu ameruhusu goli. Kwa hiyo kuna possibility ya kuweza kupata GG baina ya hizi timu mbili ambazo zinakwenda kukutana hivi punde. Na ukija ukawageukia Namungo, wana wachezaji ambao wana experience na ligi yetu. Ukiangalia golikipa Jonathan Nahimana na ukimwangalia Deogratias Munishi ni wachezaji ambao wana experience enough katika ligi yetu ya Tanzania, wapo misimu zaidi ya 5 wakiwa wanacheza katika ubora wa hali ya juu. Umeona, na ukimwangalia kwa sasa wana Erasto Edward Nyoni ambaye huyu pia ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha. Wana Derrick Mukombozi, hii ni center back ambayo imefanya vizuri katika mechi tatu za mwisho, imeonekana ikiwa ina perform vizuri zaidi. Na pia wana huyu beki wao wa kushoto Emmanuel Asante ambaye pia ameonekana kuwa ni mwiba wa kuotea mbali. Na bila kusahau pia kuna attacking midfield ambayo ni Frank Domayo ambao wakati mwingine huwa anacheza kama kiungo mkabaji ambaye pia amekuwa na wakati mzuri sana. Wana winga wa kushoto Shiza Ramadhani Kichuya, wana Pius Buswita, nafikiri huyu pia huwa anatokeaga upande wa kulia, lakini mara nyingine huwa anasimama katikati kama center forward, na pia umeona madhara ambayo ameweza kuyafanya na kuweza kupata goli la mapema zaidi katika mechi ngumu dhidi ya Azam. Kwa hiyo ina maana kuwa kuna kila namna na kila haja ya kuweza kumwangalia zaidi Pius Buswita katika mikimbio yake. Lakini pia wana mchezaji mwingine ambaye ana hatari ya hali ya juu, huyu anaitwa Kevin Sabato, wasimsahau. Na lakini pia kuna forward mwandamizi kabisa ambaye amefanya makubwa katika ligi yetu, Laliant Lusajo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tayari kwa squad tu ya namna hii unaona kabisa kwamba ni squad ambayo inaweza ikaleta upinzani wa hali ya juu. Kwa nini tunasema upinzani wa hali ya juu? Ukiangalia Simba alipocheza na Singida Big Star aliweza kupata ushindi wa goli 2-1, ambao ushindi ambao ulikuwa ni vuta ni kuvute na mchezo ulikuwa ni mgumu zaidi. Wakati huo huo pia huu Singida amekuja kupata ushindi dhidi ya Namungo kwa goli 3-2, ambao pia ni ushindi ambao ulikuwa sio wa kirahisi. Kwa hiyo tunapoenda kuona Simba anakwenda kukutana na Namungo ambaye Namungo huyu anakuwa sio mrahisi. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima strategy pamoja na plani lazima zibadilike, tactically ziweze kubadilika, na nafikiri hii inaweza ikaleta faida kubwa sana kutokana na kwamba kwa sasa Simba wameweza kubadili kocha Kwa sasa wakina Matola ndo wamekaa katika benchi la ufundi. Kwa hiyo inawezekana na ukiangalia kwa sasa Simba wameweza kubadili benchi la ufundi baada ya Robertihno kuweza kufungashwa virogo vyake na benchi la ufundi kuwa chini ya Cadena, Daniel Cadena pamoja na mara nyingi sana uwaga kimpira huwa hii sijui inakuaga kwa sababu gani, lakini nafikiri ni kutokana na wachezaji kuweza kutengeneza ile shauku, lakini pia kuonyesha uwezo kwa kocha mpya. Kwa hiyo kwa sasa Simba kuna kitu kizuri ambacho kinapambaniwa ndani ya kikosi ambacho huenda kikawasaidia, na hii imeweza ku prove right kwa timu nyingi sana. Pale ambapo kunakuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi, basi wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwa kocha aliyeondoka, basi inakuwa ni sehemu ya wao kuweza kuonyesha uwezo wao kwa kocha mpya ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Tumeona Robertihno kikosi chake kilikuwa sio kikosi ambacho kinabadilika sana mara nyingi, na kuna wachezaji ambao toka wafike Simba Sports Club hawajawahi kupata nafasi ya kucheza, na kuna wengine wamepata nafasi kwa muda mchache kucheza ndani ya kiwanja. Kwa hiyo wanapokuja kocha mpya kuna possibility ya wale ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kucheza kuweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutegemee mpira mzuri, lakini pia tutegemee mpira mzuri zaidi kutoka kwa Simba Sports Club, kutokana na kwanza wametoka kupoteza mechi muhimu ambayo wachezaji wengi imewaumiza, na hata ukimwangalia captain msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala alivyokuwa akieleza kitu ambacho kimetokea uwanjani, anaonekana kabisa alikuwa na uchungu na matokeo ambayo ameyapata. Ukimwangalia Shomari Kapombe alikuwa na uchungu na matokeo ambayo alikuwa ameyapata, na pia ukija kuangalia pia hata uongozi pamoja na mashabiki ni watu ambao matokeo yaliyomalizika yamewaumiza zaidi. Kwa hiyo wanakuja siku ya leo wakiwa kama mnyama ambaye amejeruhiwa. Kwa hiyo Namungo anapoingia katika mchezo wa leo wakumbuke kuwa wanakwenda kukutana na mnyama aliyejeruhiwa na ambaye ana wanajeshi ambao walikuwa pembeni walikuwa hawatumiki. Kuna wachezaji ambao walikuwa hawatumiki na ni wachezaji ambao wakipewa nafasi ni wachezaji wenye uwezo mzuri zaidi. Wachezaji ambao halikuwa wapewi nafasi na wana uwezo mzuri zaidi. Kwa mfano ukimwangalia kuna mtu anaitwa David Kameta, huyu ni fullback wa upande wa kulia. Israel Patrick Mwenda fullback wa upande wa kulia ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kocha ambaye ameondoka. Kuna mchezaji anaitwa Nasoro Kapama, naye pia alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha kocha aliyemaliza muda wake na kuweza kutimuliwa. Kuna Gibson Steven Mwanuke, naye pia alikuwa hapati nafasi. Aubin Kramo kila mmoja anafahamu kuwa bado ni majeruhi, lakini pia Leandre Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi katika kwa kocha aliyemaliza muda wake na kuweza kutimuliwa. Lakini mara nyingi sana huwa inatokea kwa mchezaji anaweza asikupe kile kitu ambacho unakihitaji kwa kocha huyu, lakini akaja kukupa kitu ambacho kikubwa zaidi kwa mabadiliko ya benchi la ufundi. Lakini pia kuna Shabani Idi Chilunda, naye alikuwa hapati nafasi. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa wale ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kocha aliyemalizika, huenda kwa hili benchi jipya la ufundi la Simba ambayo liko chini ya Daniel Cadena pamoja na Suleiman Matola, huenda ikaja kuleta mabadiliko ya hali ya juu na kuweza kuwasababisha kuweza kupata ushindi ambao unaweza ukawaamsha hari na morali ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu ni ngumu sana kwa Simba kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, alafu pia wakiwa katika ardhi ya Dar es Salaam, na kama unavyojua ukubwa wa Simba, unavyojua pia na morali ya wachezaji kuelekea katika mchezo huu. Pia ukiangalia historia ya mchezo ambao umetoka kumalizika hivi punde, kwa hiyo kabisa unakwenda kuwaumiza wachezaji na kuweza kuhakikisha kuwa wanakwenda kupata matokeo katika mchezo huu wa leo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Shamba la Bibi hapa Uhuru Stadium. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, tutegemee mechi ya kisasi, lakini pia tutegemee mechi ambayo huenda ikawa ina magoli, kwa maana ya pande zote mbili kuweza kuruhusu goli na kuweza kumpata mshindi. Ni mechi ambayo ni ngumu, lakini ni mechi ambayo inahitaji pia ufundi wa hali ya juu kwa pande zote mbili, kwa sababu Pia kitu kingine kizuri zaidi, zinakutana timu ambazo zote tayari zimeshampoteza kocha. Ukiangalia Namungo wamempoteza Cedric Kaze, lakini pia ukija kuangalia Simba Sports Club wamempoteza Robertihno, ambao wote hawajala Christmas. Kwa hiyo wachezaji lazima waje na morali ya hali ya juu. Tunaona kabisa Cedric Kaze alivyoondoka tu Namungo, Namungo anaenda kupata matokeo mbele ya Azam, na huku Robertihno ameondoka Simba, je, itakuwaje anapokutana na Namungo? Kwa hiyo ni mechi ambayo ina kila sababu ya kuisubiria kwa hamu na kuweza kutamani kuona matokeo ambayo yatakao kuwa wanakwenda kuyapata siku ya leo. Basi hadi kufikia hapo naomba tuishie hapa. Mimi ni Steven Mapunda, mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV. Katika meza ya utayarishaji wa kipindi hiki yuko Damian Mapunda aka Bauchi. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa